Tuondoke wapi na wewe niache basi.
Twende kwa mama.
Kwa nini sasa kung'ang'ania hivyo? Kwa nini kung'ang'ania?
Hivyo sio hivyo kaka.
Bana, kipindi unaendelea kuenjoy na video, please hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse hilo neno ili uweze kusubscribe, uweze kunisupport, then endelea kuenjoy na video. E bwana, inahitaji support yenu.
Ah, e bana.
Ndugu yangu mimi nishachoka ndugu yangu yani.
E bana, tunaendelea. Mshikaji kanipigia simu, bajaji iko chini pale, bajaji iko chini pale, wameshafika wanapandisha sasa, wanakuja hapa juu. Ila mwanangu, nikuombe kitu kimoja mwanangu, tuzungumze nao lakini ya, yani katika njia fani ya amani sana, tusipige sana kelele nini, shasoma usipanic mwanangu.
Peacefully.
Umeona huyu hapa anipigia
Sio kama shemeji tunaendelea. Anapiga.
mkali.
Eh, mkuu.
E, umefika mzee?
Nimefika, niko kwenye hili ua la Merry Christmas hili kubwa ndefu.
Wala Christmas.
Eh,
Fahimu, unaona?
nipo hapa juu.
Umesimama na wewe dada hapo. Ah, kulia kwako kuna miamvuli miwili, kulia kwako kwenye kibanda hiki kina miamvuli miwili, njoo kwenye chini ya miamvuli. Yaani hapo uliposimama wewe, angalia upande wa kulia mwisho wa jengo la vioo, mwisho kwenye viti vilivyopambwa vya urembo huku kuna miamvuli miwili.
Sasa hivi nakuja.
Haya. Jamani, jamani, bwana blaza ndio yule mke wako?
Wako wote wawili au? Sema jamani huko amuone.
Wako wote wawili. Sikia sasa, Fahimu usiwamulike kwanza wasije akagundua. Nani? Omari, hem tuletee viti hiyo. Eka kimoja hapa kingine kile kio. Nakuja mwanangu, nakuja.
Hapa hii.
Mwanangu vuta kwa hivi kiti. Eh. Lisemwalo lipo kama alipo. Aja.
Hapo ndo nitachoka Zompa.
Hatari.
Sikia Zompa.
Inawezekana.
Hapo mimi nitachoka.
Jamani wanakuja jamani. Wanakuja. Sasa kameramani hapo wewe. Angalia namna ya kuwazuga kidogo. Karibuni jamani. Mwanangu kala msuko.
Unaona alivyomshika anko.
Karibuni jamani. Kuna viti hapo mwanangu, unaweza kapoa kwa hapa, mwingine akae kwa hapo.
Karibu, karibu, karibuni.
Mume wangu, mbona umetuita hapa alafu upo na media? Kuna nini?
Njoo tukae tu tutazungumza jamani, msijali, tukae tu kwanza.
Kae tu hapo.
Kiti iko hapo, kaa kwa hapo shemeji.
Kiti hapa, kiti kile pale.
Tunapiga tu story tunazungumza. Karibu mkae mwanangu. Lamso sisi tuko hapa mwanangu. Shemlaki kaa kwa hapo hiyo.
Sasa wewe uone kama hapo kuna jua, rudi huku ukae kwenye kivuli, unaenda kukaa kwenye jua.
Nataka kukaa hapa, kwani kuna nini?
Unataka?
Nataka kukaa hapa, kwani kuna nini?
Ah, sikia.
Niache kaka.
Nini sasa?
Sikia, kwanza tu.
Oh, umetuita ili uje umpige, si ndio?
Tulia bwana, anko tulia, kaa chini.
Ah, ah, kitu kama hiko mimi.
Hem, kaa kwanza bwana.
Anko tulia kwanza, kaa chini.
Kaa kwanza. Yaani ndio kwanza tumefika mwanangu.
Usipanic. Hata usipanic bwana.
Yaani hata aibu huna, unakaa kwenye jua na hapa kuna kivuli. Unaweka kiti hapo.
Shemlaki hapo kuna jua, si usogee kwa huku.
Shemeji.
Eh?
Mimi ndo nataka kukaa.
So, tukuwekee kitu kwa hapa hivi. Eh?
Nakaa hapa hapa, usijali.
Au viti vyote viwili vya miungu.
Eh, sawa.
Anko kwa mpandoka mnajua hivi kamia huko.
Kameramani hapo walipokaa hapo fresh.
Cameraman.
Kwani mume wangu kuna nini mpaka kamera media usemi kuna nini umetuita hapa kuna nini kwani?
Kwani umeshaonana na mume wako umesalimiana naye maana alikuwa mkoani.
Mzopo ongea shemeji.
Sasa kwani ndo atuite hapa hata kama tunasalimiana ndo atuite hapa kwani ameshindwa kufika nyumbani?
Wala mso inakuwaje?
Kama kawa blaza.
Unyama.
Unyama mwingi.
Au nimesikia wewe player mwanangu unacheza sana mpira nini mwanangu fresh.
Eh, na kaza kaza blaza.
Napiga mpira ongo.
Eh.
Naona umekula msuko nini unaruka sana eda.
Kama kawa.
Samani bwana, huu wewe na huyu mpo vipi?
Wewe shemeji yangu tu.
Na kununulia viatu afu mpira ndo unafanya unatoka na shemeji
Shemeji yako.
Tulia anko, tulia
yako.
Ah, blaza.
kwanza, tulia anko, tulia chini, tulia kidogo anko.
Kama umeniita kwa ajili ya ugomvi bro, ungenifuata nyumbani blaza. Sio kwanza kuniaibisha kama hivi. Mimi najua kuna kazi blaza, afu sijapenda blaza.
Shenzi sana.
Anko, karibu wenu umeanza lini na bila shemeji?
Sio muda, ni pindi tu aliposafiri huyu brother.
Mimi nataka nijue huyu shemeji yako, si ndio? Wangu tuweke wazi, maana brother hapa mimi amenitafuta, maana kuna changamoto imejitokeza kwamba yeye alivyosafiri na mke wake ameondoka nyumbani, amekuja nyumbani kwenu, ambapo ndo nyumbani kwao na yeye hapo kwa mama mkwe. Yaani situation ya shemeji yako toka amekuja pale nyumbani ikoje? Pengine ndo kitu ambacho brother hiki kinamkwaza, ushansoma eh? Ushaona eh? Sasa situation ya shemeji yako pale nyumbani toka alivyokuja, yani iko vipi? Shemeji, samani, lakini pengine wewe ndo sababu ya huu mgogoro. Sasa brother hapa anashindwa kuelewa, yani shida ni nini, kwamba yani kila hatua wewe uko na huyu.
Nisikize brother. Na mimi nimetoka kule nyumbani nilijua kabisa moja kwa moja nakuja kazini kaka. Na mimi siwezi nikamzuia shemeji asinifuate kwa sababu hali yake unaiona. Bro anapokuwa ameondoka sijui uko Mbeya, sijui anaenda wapi, sijui anaenda wapi. Hauwezi kujua kwamba anamwachaje kwenye hii hali huyu mke wake. Sasa kuna muda mwingine kweli, kwa kifupi ni kwamba Kitanzania ni kama tunavunja miko, lakini huyu ni shemeji yangu. Umeona? Na alikomwacha ni mbali na nyumbani kwetu ambako ndio ukweni kwake sasa. Sasa shemeji anahitaji company. Sasa mimi nifanyeje brother? Wewe imagine ingekuwa ni wewe. Kwa mfano alishaniambia kwamba kaka kama hayupo maana yake mimi nakuwa kama ndio mume wake wa pili, sio mume wake wa kwanza. Nikajaribu kumkatalia akatishia kutaka kujiua. Nifanyeje sasa? Nifanyeje? Sasa bro,
Yani wewe kama mume wake kivipi maana yake?
Muulizeni yeye sasa anachokisema kwamba yeye mimi ndio, kuna muda mwingine ananiita mimi mume wake, mimi nifanyeje sasa? Wewe ndio ongee sasa. Kuna muda mwingine ananiita mimi mume wake, nifanyeje sasa?
Na pia mnavolala mnalala vipi yani?
Yaani kuna time fulani hata mwenyewe pia spendi, lakini sasa shemeji mwenyewe pia anakuja hivyo hivyo. Sasa mimi nifanyeje? Nifanyeje? Nifanyeje?
Kwa mnalala kama shemeji au inakuwaje?
Muulize shemeji mwenyewe ndo anajua, kwa sababu kuna muda mwingine hata nikiingia bafuni ananifuata. Mimi nifanyeje sasa? Mimi nifanyeje?
Tulie brother, tulie. No,
Wewe uliposema unataka kwenda kwa mama ndo ambacho ulikuwa unakifuata hiki. Naongea na wewe. Ulisema unaenda nyumbani kwetu, ulikuwa unakifuata hiki.
Sasa ndio nini sasa? Niambie bro.
Kaa bwana.
Kaa chini, hapo kaa chini, kaa chini, hapo kaa chini.
Kaa chini tuzungumze.
Kaa wewe kaa chini.
Sikia, shemeji mtu maliza huu utata shemeji. Hii swala limekaeje yani? Maana kile inaonekana ndo alijua zaidi. Hili limekaa vipi?
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi.
Nataka nijue hiyo nguo ulijifunga hapo ni ya kwako?
Ya shemeji.
Ya nani? Ya mume wako?
Ya shemeji.
Ya shemeji yako huyu. Mbona umeifunga hapo?
Naipenda.
Eti kwa nini amejifunga nguo yako hapo? Unaipenda?
Mm.
Unaipenda?
Naipenda.
Da. Alo, hii noma.
Kuna kitu chochote kinaendelea katikati ya wewe na shemeji yako?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Yaani najikuta tu napenda ukaribu na shemeji. Kuna muda mwingine napenda hata akilala mimi niwe nalala karibu yake hivyo.
Kwani wewe uelewi nini ambacho kinaendelea? Unajikuta tu.
Najikuta napenda hivyo. Yaani nisipofanya hivyo najisikia vibaya sana. Yaani najisikia vibaya sana kiasi kwamba hata kula nashindwa muda mwingine.
Ndo hadi bafuni shemeji kweli?
Hiyo mpaka anavyosema nani hapa kama umemfuata hadi bafuni. Yaani imekaa vipi? Ukuona huyu shemeji yako unamfuata bafuni?
Kwa hiyo anakuogesha au inakuwaje ndugu yangu?
Sio kuogesha.
Kwamba
Lakini
Naomba nikuulize swali. Kwa hiyo wewe na mdogo wangu mmeshatumiana? Na kuuliza wewe, umempa mdogo wangu?
Kumpa nini? Kumpa nini?
Naye kitanda hiki hadi bafuni unamfuata. Na kuuliza mara ya mwisho, umempa mdogo wangu?
Yaani kumpa nini? Mimi sijakuelewa.
Penzi langu mimi umempa huyu?
Mimi sijafanya hivyo mume wangu, mimi sijafanya hivyo.
Kwa nini unamfuata kwenda kulala naye?
Kaa chini. Kaa chini. Relax, kaa tulia, kaa tu tuongee.
Usiongee.
Wewe hujui kabisa nani mke wako mwenyewe pia ana pressure.
Yaani wewe usiongee.
Sisi mwache aongee pole pole.
Usiongee mdogo mshenzi sana.
Sasa mimi nifanyeje brother?
Kaa chini tuongee. Kaa chini tuongee. Kaa chini tuongee. Kaa chini tuongee.
Kaa chini mwanangu.
Mdogo namlea mimi, namsomesha mimi, namlea hadi viatu.
Haina noma. Kaa chini tuzungumze. Kaa chini.
Brother, kaa chini tuongee.
Kaa chini tuongee mwana.
Chini kwanza.
Ah, naongeleka tunaongea na tunamaliza hapa hapa. Weka chini tu.
Unakuja kunifanyia ushenzi kama huu.
Yaani
Alafu nakwambia unaongea huku.
Wewe mkaa kwanza. Siasa ya watu jamani, eneo la wazi.
Hadi mafundi rafiki yangu atuangalia sisi yule.
Hem, shem tuambie basi hii kitu wewe ndio umeisababisha, hii imekaaje hii?
Tafuta mji wa kwenda kuishi.
Eh?
Mimi hata sijui.
Hujui nini wewe mwanamke mshenzi? Yaani unashindwa kuishi kwako unasema hujui. Na wewe.
No, ama no sana.
Jizuia atakuja kumpiga sasa mali.
Acha bwana, acha.
Hiyo sio.
Kaa mwanangu.
Kaa chini, kaa chini tuongee, kaa chini tuongee.
Kaa chini.
Kwa shemeji, hii issue mwisho lini sasa?
Sikia basi nani. Kwa mwanangu,
Nisikize.
Yaani situation pale nyumbani unavyokaa, mambo yanavyoendelea, matukio mara pale kuna mama yenu. Hii swala yeye analiongelea vipi? Hajawahi kuambia kama unachokifanya mnakosea mamako?
Yeye bi mkubwa hapendi. Alafu na kitu kingine ni kwamba huyu shemeji yangu bwana ameshavunja mpaka mahusiano yangu. Kuna muda mwingine hata mimi nishawahi kumkataa kabisa, lakini sasa situation ambayo nilimkuta nayo pale nyumbani nikaona kabisa bora hata niwe naishi na shemeji, kwa sababu nilimkuta anajaribu kutaka kujiua. Sasa pengine hata blaza furaha yake alitaka kumkuta shemeji, labda pengine ameshakufa au mke wake labda tayari ameshajizuru.
Ungemwacha ajiue. Ungemwacha ajiue kuliko kulala naye. Wewe mpumbavu kweli wewe.
Kwa yani alijua kwa sababu gani? Sababu ni ipi itaka ajifanye ajiue?
Shemeji mwenyewe simuelewi kwa sababu na muda mwingine yani ananifanyia vituko hata mwenyewe pia. Kwa sababu kuna siku moja, siku ya kwanza mimi ambao nilikuwa nimemwambia shemeji unachokifanya sio kizuri, alikuja kitandani. Alikuja kitandani, nilijaribu kumtoa. Alifunga mlango na akaondoka na funguo, akaweka sijui kaweka wapi. Akanambia kama unaweza ichukue. Aliweka kwenye nguo ya ndani. Akasema kama unaweza kunifukuza humu ndani, chukua funguo.
Chumbani kwako.
Chumbani kwangu. Sasa mimi nifanyeje? Nikamwacha alale.
Akalala kitandani kwako.
Akalala. Sasa alivyolala ilikuwa ni usumbufu, lakini sasa mimi nitafanyeje? Mama mwenyewe pia aligonga sana mlango kwa sababu alisikia kelele za huyu akiwa anaongea ndani. Mama hakupendezwa na kile kitu. Lakini mama ilifika muda amezoea, lakini sio kwamba amezoea kabisa kwamba anapenda hichi kitu. Sasa na mimi pia nimemstiri shemeji kwa sababu cha kwanza ni mke wa bro, umeona? Na bro mwenyewe hayupo na amemwacha kwenye hali kama hii hapa. Sasa mimi nifanyeje sasa? Mimi nifanyeje?
Na hizo nguo anapewa na nani?
Anachukua ndani kwa sababu hata mwenyewe pia nikimzuia shemeji anaingia ndani anachukua kwa fujo.
Si wewe nguo ukivua yeye anachukua.
Hata nguo za ndani sasa kama hajabeba. Huyu anabebaga mpaka nguo za ndani.
Shemeji. Hem brother nisikilize. Pengine huyu anachokifanya hakijui. Mimi yani pengine anachokifanya huyu hakielewi. Hem tufanye kwa kumsaidia yeye basi. Hii ni hali ya ujauzito tuchukulie. Mimi siamini kama kuna kitu kimetokea katikati yao. Pengine ni hali ya hii mimba ndio inamsababisha yeye kuwa hivi. Hem cha kufanya urudi kwa mume wako basi. Yaani hapo uondoke na mume wako na nguo zako sisi tunakuzichukua tunakupelekea huko.
Nirudi wapi? Nirudi naye huyu?
Yaani utoke hapa unapokaa kwa mamako mko, urudi kwa mwanaume wako amesharudi nyumbani ili swala liishe.
Yaani shemeji wanamaanisha kwamba sasa hivi uache usumbufu ambao unanisumbua mimi, uende kwa bro, kwa sababu cha kwanza mimi sitaelewana na ndugu yangu. Sasa umeona anachokisema hapa. Sasa mimi nitaenda wapi wakati yeye ndio kila kitu na mimi anahudumia.
Kwa imetokea bahati mbaya na isije kajirudia tena, ukachukue nguo urudi huku, sawa?
Lakini mimi sitaki kurudi mpaka nijifungue.
Ha?
Mimi sitaki kurudi mpaka nijifungue.
Lakini si unakuwa na mume chini ya uangalizi wa mume wako.
Hivi unakisikia unachokiongea wewe? Unakisikia unachokiongea? Unaongea tu, unalopoka tu. Unarudi nyumbani tunapoishi mimi na wewe, au unaendelea kukaa na huyo mume wako mpya?
Lakini huyu ni shemeji yangu, sio mume wangu, na mimi nataka nikae kule kwa mama mpaka nijifungue.
Oh, bro, unamuelewa anachokiongea?
Shemeji basi acha kutupasua kichwa shemeji, wewe vitu vingine vya ajabu. Sasa huyu mwanaume wako hataki. Nasoma nakwambia urudi nyumbani, tayari amesharudi, ukachukue nguo, utoke huko kwa mama yako mkwe, urudi nyumbani amesharudi. Si au kwa sababu kule uko peke yako atakutafutia mtu ukaa naye hata ndugu yake wa kike.
Kwa nini asiwe huyu?
Yaani huyu tena atoke huko aende kule.
Udogo amemla. Mimi nakwambia ukweli, serious. Udogo amemla mke wangu. Na tena nisikilize kwa umakini. Nisikilize kwa umakini. Huyo mtoto si umeamua kumpa huyu? Na wewe.
Sikia, sikia bwana, sikia. Sasa sikia.
Blaza.
Anko,
Sasa brother.
Blaza.
anko, anko,
Yaani unasikia ninavyokueleza?
Sasa kwa nini unanipiga sasa?
Nyumbani nisikukute.
anko, tulia, em tulia.
Sikia mkali, kaa chini kwanza.
Mchukue mke wako huyo, mjue pa kwenda kuishi. Yaani hapa ninavyoongea hivi nimemaanisha na nimemaliza.
Sikia mkali, kaa kwanza chini.
Yaani wewe
Anko, tulia.
Kaa chini kwanza.
Kaka, kaka
blaza,
Sawa, sawa.
usifike huko bro.
naomba nimewaita mimi.
Sawa.
Brother, brother,
Nimewaita mimi
Sawa.
brother.
ila mimi ndo nina uwezo wa kuharibu hiki kikao.
Kaka, kaka. Nisikilize basi, basi nisikilize.
We mbwa wewe.
Kaa chini kwanza.
Mimi sio kaka yako.
Nisikilize basi.
Kaa chini.
Mimi sio kaka yako.
Shemeji, unaona unaniletea
Sawa, kaa chini. Kaa chini.
Mimi sio
Kaa chini tulimalize.
matatizo.
sasa nimewaita mimi na
Kaa chini tulimalize.
Nimwache sasa mume wako huyo, lakini mwacheje sasa?
mimi nalimaliza hivyo.
Kaka, nisikie basi.
Nalifanyaje? Nimekwambia uhame nyumbani.
Muombe msamaha basi, mwambie. Sasa
Nisikukute nyumbani. Mimi si ndo ninayekununulia kila kitu. Hadi viatu vya mpira namnunulia, hadi boxer mdogo wangu mimi namnunulia.
najua brother, sasa mimi sijataka hivi vitu vitokee brother. Na shemeji basi tusiongee huu. Tuondoke vipi kwani tumeshaweka sawa kwa mama vipi wakati mume wako
Tuondoke tena kwa mama.
Shemeji, sikia shemeji, acha vitu, acha kujitoa akili basi.
huyo hapa?
Hivi hizo mimba wewe ndio mtu wa kwanza kubeba mimba au mbona vitu vya ajabu? Wewe mwanaume wako anakuambia hataki,
Mimba wanabeba watu wangapi kaka?
Kwa shemeji unataka ubaki kwa mama.
mbona unang'ang'ania vitu vya ajabu? Wewe unataka hao wagombane alafu unajisikiaje?
Brother, kaka.
Shemeji unataka ubaki kwa mama.
Wewe unachongania kubaki kwa mama yako
Eh?
Mimi sifanyi mimi kwa matakwa yangu.
kuna nini ambacho unakitaka?
Sikia Zomba, Zomba, Zomba.
Sawa bro.
Huyu akakae kwa huyu.
Sifanyi kwa matakwa yangu.
Huyu arudi nyumbani, akae kwa mama.
Huyu ni shemeji brother. Sawa. Wewe mchukue mke wako kaka. Mimi mwenyewe pia nimechoka bro. Mchukue, si huyu hapa mke wako kaka. Shemeji, mume wako huyo hapa unajua. Mimi sitaki ugomvi na bro. Unasikia? Mimi sitaki vitu kama hivyo unajua. Mimi nachoka brother. Mimi nisamee bro.
Wewe umempa kitu gani mke wangu?
Mimi sijafanya chochote brother.
Kwa nini sasa kung'ang'ania hivyo?
Sasa sio hivyo, sio hivyo kaka.
Kwa nini akung'ang'ania hivyo?
Mwache tuondoke, shemeji, tuondoke, shem, tuondoke.
Huyu mwanamke mimi simuelewi. Simuelewi. Tuondoke wapi na wewe niache basi.
Twende kwa mama.
Brother. Mimi sina nini.
Blaza, blaza.
Wewe shemeji, subiri kwanza. Shemeji, hebu sikia mwanangu kaja.
Shemeji acha mapicha basi.
Wewe mbona tuletea mapicha picha? Mbona kuna vituko afu una taibu? Mbona kwa wanaume wako tuletea mapicha wewe?
Sasa kama mume wako yupo hapa.
Wewe umeona hata mwanamume wako yupo hapa? Hebu acha madudu basi unawafanya.
Yaani kuna ugomvi gani unamng'ang'ania, bado unamng'ang'ania shemeji yako rafiki yangu?
Hebu acha makusudi. Acha makusudi hapo unatengeneza nini hapa?
Lakini mimi sijagombana na mume wangu. Mimi sijagombana na mume wangu.
Unamkosea sasa unavyoongea hivyo.
Sasa unamkosea kwa sababu anakwambia hataki. Wewe mbona una force afu hapa hapa anasema uondoke na huyu muende kwa mama. Kwa mama kuna nini kwa?
Mimi ndo nataka kukaa na huyu muda wote.
Shemeji, mume wako si huyo hapa jamani, mbona unaletea matatizo sasa shemeji? Mume wako huyo hapa, si huyo hapa. Brother.
Ni mwanamke halina hata aibu, eti nataka nikae na huyu muda wote. Mbona kipindi na kuoa hukutaka kuolewa na huyu?
Wewe ngoja, unampenda huyu? Unampenda shemeji yako? Unamtaka shemeji yako huyu? Eh?
Mimi sijui.
Haujui?
Mm.
Yaani kinachokufanya umng'ang'anie huyu ni nini?
Mngeniacha hata dakika mbili tu nimpige makofi, akili inaweza ikarudi.
Ah. Ah,
Hamna, yani mi najikuta napenda tu hivyo vitu, yani napenda kukaa na shemeji, muda mwingine akilala napenda nilale karibu yake.
Ah, sasa mume wako amerudi, rudi nyumbani basi ukalale na mwanaume wako. Kwani mwanzo si ulikuwa unakaa na mwanaume wako ndio ulikuwa unalala kwa mwanaume wako?
Ndio.
Ah, sasa basi rudi nyumbani kwa mume wako.
Lakini mi mume wangu bado nampenda pia, na sio kwamba anafanya hivi kuna kitu tumefanya na shemeji, hapana. Mi
Sasa mbona wewe afu kule huko kwa wakwe zako kuna mama yako mkwe. Kwa nini una aibu? Unashindwa kukuwa na aibu kwamba kusema hapo kwa ukweni unafanya vitu kama hivyo? Wale wanakufikiriaje wale?
Yaani hata alioni aibu eti mimba.
mi hata sijui, yani mi najikuta tu napenda hivi vitu.
Wewe ndio kwanza kubeba mimba.
Unaniuliza wewe kama nani?
Yaani maana yake sasa hiyo situation itaendelea mpaka lini mwanangu? Ah, mimi mbona nichanganya yani.
Mimi niliwaambia mnasema haya mambo hayapo.
Anajua mume wangu.
Anajua mume wako nani huyu?
Si mlikuwa mnakataa
Eh,
Hii situation
msikilizeni.
anajua mume wangu.
hii situation ya mimba tu mwanangu.
Huyu sio mume wangu, ni shemeji yangu.
Hii sio mimba. Hii sio, unadhani kwamba ni swala la mimba? Wangapi wanabeba mimba? Wangapi wanabeba mimba ambao umeshawaona wewe? Wewe mama yako alibeba mimba, alifanya upuuzi kama huu. Mama yangu mimi alibeba mimba akanizaa mimi. Mbona hajawahi kufanya upuuzi kama huu? Wewe mama yangu amebeba mimba amemzaa huyu mpumbavu. Mbona hajawahi kufanya upuuzi kama huu?
Sasa mwanangu hii swala mtu anatekaje mwanangu, mimi sielewi mwanangu.
Swala kaka hili tukiangalia liishi.
Mimi nawashukuru sana kwa kitendo ambacho mmenisaidia. Mimi nawashukuru. Naomba niwaache. Niwaache na mtu na mke wake. Nawashukuruni. Mungu awabariki.
Sasa ujue nini mwanangu?
Mungu awabariki.
Sikia sawa.
Sikia
Kamkubwa.
Kaka,
brother. Sasa hili swala ndugu yangu nalisolve vipi ndugu yangu?
niache bwana. Mumpate mume wako kwani nini?
Ah, sikia, sikia. Mwanangu kaa kwa njoka yako. Pita huko. Pita huko.
Njoo hapa ndugu.
Pita huko. Wewe kaa hapo.
Kaa hapa.
Wewe kaa hapo. Wewe unasema huwezi kukaa bila huyu, kaa hapo. Kaa hapa.
Na sasa je, huwezi kukaa huko?
Kwani wewe dada una shida gani?
Ndugu yangu umempa nini huyu?
Wewe kuna kitu umempa nini wewe?
Mwanangu sikia, tuambie ukweli. Wewe kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Kuna kitu umempa anko, sio kweli.
Sikia, mgee kiti akae na mimba yake asiletee shida.
Hebu kaa hapa.
Mwanangu kuna kitu gani ambacho kinaendelea mwanangu? Mbona mambo ya ajabu haya mwanangu?
Kama vile ambavyo wewe uelewi, hata mwenyewe sielewi vile vile. Kwa sababu cha kwanza hata mwenyewe pia mimi kama mwanaume mwenzenu, umeona? Na yule ni blaza yangu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hata mwenyewe sielewi. Yaani sijajua huyu mwanamke amekumbwa na pepo gani. Kwa sababu kuna muda mwingine hata mwenyewe pia ninafanywa vitu ambavyo hata sielewi. Yaani kwa kifupi sielewi, yaani sielewi, yaani sielewi. Dunia inaanza inarudi, inaenda inaenda mwisho mimi sielewi kwa sababu hata mahusiano yangu yamevunjika kwa ajili ya huyu mwanamke.
Yaani kwamba mje kufanya chochote.
Hamna chochote blaza, hamna chochote. Nawezaje kufanya chochote wakati yule ni huyu ni mke wa blaza? Sasa hivi hivi nakuingia akilini kwamba mimi nifanye kitu na mke wa kaka kabisa.
Sasa hadi unaingia kuoga kaa hiyo uko pembeni na kuangalia. Kweli?
Mimi sijui chochote, yani mimi sielewi chochote. Yani hapa mimi pia mnanifunga tu, mimi sielewi chochote sasa. Mimi sielewi, labda
Sikia mwanangu. Sikia, mara moja, kaa mimi nataka niongee na mshikaji mara moja. Kaa njoo mwanangu tuongee mara moja. Asiongee kwa sababu ana mic. Yule mdada samani mara moja. Swali mshike huyo kaenda.
Shemeji. Shemeji
Wewe dada samani bwana mara moja, mimi niko naye hapa hapa bwana. Mbona hivyo?
Hem nenda naye.
Asiongee kwa sababu kuna mic, nataka niongee na huyu.
Nenda naye.
Faimu. Faimu njoo. Ulijua Faimu ushamaliza. Oh. Mwanangu sikia kwamba kitu kimoja mwanangu. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Usipokuwa makini mwanangu utagombana na kaka yako. Utagombana na kaka yako kwa sababu ya yule mwanamke. Ushanisoma. Kwa mimi ninachokuomba mwanangu, fanya mazingira muescape yule mwanamke pale nyumbani. Yaani kama vipi kule kwa bla zako kuna nafasi? Kuna nafasi? Kama vipi wewe ondoka. Mimi nampigia simu bla zako. Nikitoka hapa nitamuelekeza bwana swali kwa hivi na hivi huyu anakuja. Au hata mimi jioni ni kuescort uende kwa bla zako. Yaani ukakae pale kwa hizi siku mbili tatu, maana mimba yake inaonekana karibia kujifungua.
Sawa bro, lakini sasa
Yaani utoke uende pale. Yaani pale nyumbani usilale, maana ukiendelea kulala pale bla zako anaweza kuona kama umemdharau alafu unamchukulia mke wake, ushaona?
Ni sawa, lakini sasa yule mwanamke alisha ni promise kwamba siku akiwa mbali na mimi atajiua. Sasa mimi naogopa.
Hajiui yule shemeji yako mimi nishamuona, yule hajiui. Lakini inavyoonekana ajifatua akili, kichwani yuko fresh.
Sasa mimi nitafanyeje? Sasa Wewe utaongea na brother, si ndio?
Fanya hivi.
Sasa shemeji unaenda wapi shemeji? Shemeji. Mimi bwana mambo Zompa mimi Unajua kumshika mimi nashindwa Zompa bwana.
Wasikia wewe nenda mwana, unaenda.
Sasa unaona haya mambo ya huyu kule huku na kitu kampa bwana anko bwana.
Wa mwanangu fanya nilichokwambia sawa?
Sawa brother.
Sasa bali wewe nenda mwanangu.
Hebu niache.
Ai mwanangu Zompa hapa kuna namna anko, sio kweli. Ili swala sije kuliona ndo mara ya kwanza.
Ha?
Juu swala kama zuri lakini
Mimi nachoka. Mimi nilijua nilipozunguka zunguka nimemaliza, lakini ile sijai kuona ile mpya.
Oa. Mimi naamini kuna watu ambao kuna watu wanakuja kuangalia kwenye TV, wanakuja kwa kama mimi. Watu yani tukio ni geni kwa watu, baadhi ya watu wengi sana.
Wafahimu kata mwana.